Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapenda kuifahamisha serikali kwamba swala la uhifadhi ni swala la kidunia, transboundaries issue, na linahitaji nguvu na ushirikiano wa kimataifa. Mabadiliko ya tabia ya nchi tunayoshuhudia leo yanatokana na athari za kimazingira kutokana na uhifadhi duni wa mazingira katika maeneo mbalimbali au nchi nyingine. Hivyo kusema kwamba hiyo mikataba ya kimataifa haizuii kuendelea na mipango yetu ni hoja ambayo inaweza kuwa na madhara huko baadaye kutokana na kukosekana kwa utashi wa kimataifa, yani international will, katika mambo tunayoyafanya bila kuzingatia diplomasia na mahusiano ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, athari nyingine ya azimio hili ni kuporomoka kwa utalii katika mbuga ya Selous ambapo imekuwa na umaarufu mkubwa kama pori la akiba kubwa kuliko yote nchini lenye utajiri wa wanyama wa kila aina, uoto mzuri wa asili ambao haujaathiriwa na shughuli za binadamu, undisturbed nature. Yote hayo yakiwa yanatokana na sifa ya kipekee ya Selous ya kuwa eneo oevu, wetland, inayowezesha wanyama na mimea kuishi kwa ustawi. Mheshimiwa Spika, kwa vyovyote vile, baada ya kumega eneo la kilomita za mraba 30 kuwa hifadhi ya Nyerere, 30,000 kuwa hifadhi ya Nyerere, na baada ya kuharibu mazingira ya asili ya Selous kupitia mradi wa Stiegler's Gorge, Selous haiwezi kuwa tena kubaki na vivutio vile vile ilivyokuwa navyo hapo mwanzo vilivyoipa sifa ya kuwa urithi wa dunia. Kwa sababu hiyo, wale watalii walioifahamu Selous na kuvutiwa na upekee wake wa asili watapata tabu sana kuitembelea kutokana na mabadiliko yaliyofanyika, jambo ambalo linaweza kupunguza mapato yatokanayo na utalii wa picha katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, lipo jambo jingine ambalo kambi rasmi ya upinzani ingependa kujua kabla ya bunge kuridhia azimio hili. Inavyojulikana, eneo kubwa la Selous limevunwa miti mingi kupisha ujenzi wa mradi wa Stiegler's Gorge. Miti hiyo ni sehemu ya rasilimali za nchi kwa kuwa magogo yanayopatikana baada ya kukata miti yana thamani kubwa na yanaweza kuchangia mapato ya serikali kupitia biashara ya moja kwa moja au tozo na ushuru mbalimbali kwa wafanyabiashara wa magogo ambao mazao yanatokanayo na misitu. Tangu zoezi la ukataji miti ilianze huko Selous, kambi rasmi ya upinzani haijawahi kusikia chochote kuhusu idadi ya miti iliyokatwa wala fedha iliyopatikana kutokana na thamani ya magogo yaliyovunwa. Mheshimiwa Spika, tunauliza jambo hili kwa kuwa wananchi wanaweza kupambwa na maneno mazuri ya ujenzi wa mradi wa umeme, kumbe ndani ya mradi hao kuna mtu au kikundi cha watu kinachojinufaisha na uporaji wa rasilimali za misitu zilizopatikana kutokana na usafirishaji wa eneo la mradi. Mheshimiwa Spika, ili kuondokana na sitofahamu hiyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kutoa maelezo mbele ya bunge hili ni magogo mangapi yaliyotarajiwa kuvunwa kutokana na zoezi la usafishaji wa eneo la mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge yatakuwa na thamani ya shilingi ngapi na soko liko wapi? Hitimisho. Mheshimiwa Spika, ifahamike kwamba kambi rasmi ya upinzani bungeni haina mgogoro wowote wala haipingi dhamira njema ya serikali ya kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kwa kutumia jina lake katika vitu vyenye wasifu wa kitaifa kama vile hifadhi hii mpya inayoanzishwa. Hata hivyo, kwa muktadha wa pori la akiba la Selous, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona ingekuwa na mantiki zaidi kubadili hadhi ya pori hilo kwa ujumla wake na sio kukata vipande. Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri na kupendekeza kama ambavyo wadau mbalimbali wanaona kwamba pori lote la akiba la Selous lipandishwe hadhi na kuitwa Mwalimu Nyerere Conservation Area. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa napenda kumaliza hotuba yangu kwa kusema kwamba conservation is about business and it's all about boosting our economy. Uhifadhi ni biashara na ni biashara hiyo inatakiwa ilenge kujenga uchumi wetu. Kama uhifadhi tunaofanya hauna mchango wowote katika uchumi, basi uhifadhi huo unakuwa hauna maana yoyote. Kwa mantiki hiyo, ni lazima serikali izingatie dhana ya matumizi endelevu ya hifadhi zetu ili ziweze kunufaisha kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Huo ndio msingi wa sustainable use of natural resources, kwamba tuhifadhi na tunavuna na kutumia rasilimali zilizopo kwa namna ambayo kizazi cha sasa kitanufaika bila kuathiri kizazi kijacho. Kwa hiyo, Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali izingatie kipengele hicho cha nchi kunufaika na hifadhi inayoanzishwa, si kwa kutegemea hifadhi za watalii peke yake, bali pia kufikiria kuvuna maliasili zilizopo katika hifadhi hiyo kwa namna ambayo ni endelevu kwa ajili ya ustawi wa uchumi wetu.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.